Siku ya pili ambapo asubuhi ya leo ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ni maombi yangu ya kwamba Mwenyezi Mungu ameweza na kukulinda kwa usiku wote na ameweza pia na kukuamsha ukiwa salama. Hivyo basi ninafikiri tumeweza na kumshukuru. Ni kwa sababu sio kawaida tu kuamka katika uso wa dunia, kuinua mkono, unasikia kwamba mkono unafanya kazi yake, mguu unafanya kazi yake, unakula, unakunywa. Yaani tu unaona tu mwili wako mzima wa afya. Na wengine ambao wanaweza kuwa wameamka wakiwa wanaumwa, wakiwa wanapitia magumu, ni kwa sababu ya miili yao. Sijui ni kipi ambacho umeweza na kupatana nacho, lakini huwa ninakwambia kwamba Mwenyezi Mungu yuwakufahamu vizuri. Mwenyezi Mungu hayo yote anayajua, anayaelewa. Na hata kama unapitia hayo yote, huwa ninakukumbusha tu mshukuru tu Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata kama umeweza na kukaa katika hiyo hali kwa muda mgani, Mwenyezi Mungu bado anatembea pamoja nawe. Mwenyezi Mungu bado, yani anakuamsha tu katika uso wa dunia ukiwa unapumua. Hivyo basi usione tu hilo tu ni jambo ndogo, mshukuru, mshukuru Mungu wetu, maana yuwafanya kazi ndani yako na yoyote anayashughulikia na bado anakupenda na yuko pamoja nawe katika hiyo safari yote. Basi karibu sana katika kipindi cha Manyunyu ya Baraka, ambapo tutaweza na kuendelea na mtumishi wa Mwenyezi Mungu ambaye tulianza naye hiyo jana, ambaye ni Reverend Francis Namu. Niliweza na kukwambia kwamba Namu sasa ameweza na kuhamia katika kanisa la ABC Kyangoma. Kyangoma iko katika uongozi wa Mbooni Pastorate, Makueni Sub Headquarters. Ataweza na kuendelea na kutuinua kiroho na kuendelea na kutufundisha hicho ambacho Mwenyezi Mungu ameweza na kumbariki nacho ni kwa sababu yetu. Karibu sana, tubarikiwe.
Asubuhi ya leo, mtazamaji, ningependa kukusalimu katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Hujambo na karibu tuendelee pamoja kulisoma neno la Mungu na kujifundisha mazuri ndani ya Mungu. Tuombe. E Mungu wetu utupendaye, tunakushukuru kwa ajili ya mapenzi yako na upendo wako kwetu, tukishukuru kwa ajili ya asubuhi njema ambayo umetubariki na ambayo umetupa uhai mara tena, tunasema ni asante. Hakika upendo wako ni mwingi kwetu usio na kifani. Wakati huu tunapoanza ili tukaweze kujifundisha neno lako, tunaomba ukaweze kutuongoza na Roho Mtakatifu akiwa mwalimu. Tunaomba katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wetu. Amina. Mtazamaji, asubuhi ya leo ningependa tuendelee na kujifundisha neno la Mungu ambalo linatutia nguvu na linatuimarisha kila wakati. Jana tulikuwa tunajua ya kwamba tutakuwa tukiendelea na kusoma na kujifundisha kuhusu kushinda dhoruba maishani. Na leo ningependelea tuendelee na kujua ya kwamba dhoruba ni ya majira. Yaani dhoruba si za kila wakati, ni kitu kinakuja na kinapita. Kwa hivyo kitu ambacho hakidumu hakifai kutubabaisha. Na kwa sababu tunaendelea na kujifundisha, ningependa tukaweze kusoma neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Wakorintho wa kwanza mstari wa 10 hadi mstari kifungu cha 10, kumradhi, mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza kifungu cha 10 mstari wa 13. Tusome pamoja. Jaribu alikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye Hata waacha mjaribiwe kupita mwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili mweze kustahimili. Bwana Yesu na asifiwe. Ndio Wakorintho waliweza kupashwa habari ama kuandikiwa barua hii na mtumishi wa Mungu Paulo, akitaka kuwatia nguvu kuhusu kushinda majaribu, yale majaribu yaliyowajia mara kwa mara. Alitaka ili wasiweze kuyumbayumba ama kupotea ama kupotoshwa na majaribu. Na asubuhi ya leo ningependa tuelewe ya kwamba, kwa sababu tulijifunza ya kwamba majaribu ni lazima yatujie, lakini ujue ya kwamba jaribu si la kila wakati. Majaribu ni ya majira, yanakuja kama vipindi na yanapita. Kwa hivyo kitu ambacho hakidumu hakiwezi kikakutingisha ama kikakubabaisha. Kwa hivyo mtazamaji, jua ya kwamba hata kama ama ijapokuwa unajaribu, litapita. Si la kudumu, ni la muda. Na ukijua jambo ni la muda, unafaa kusimama imara. Kwa hivyo jambo la kwanza ni kujua ya kwamba kama vile tumesoma kwenye kitabu hiki cha Wakorintho, jaribu linapotupata, Mungu hutengeneza njia ama hufungua mlango wa kuepuka. Kwa hivyo hakuna jaribu linaloweza kutupata lisiwe halina jawabu. Kila jaribu huwa na jawabu yake, kuwa na mlango wa kutokea. Kwa hivyo hilo si jambo la kutusumbua maishani. Na pia ya pili, hatuwezi kupewa jaribu ama dhoruba ambazo hatuwezi tukaziweza kushishinda. Tunapewa majaribu ambayo yanastahili na nguvu zetu, yaani yanalingana na uwezo wetu, kwa sababu Mungu hawezi kukuwekelea jambo ambalo huwezi ukaliweza kulishinda. Kwa hivyo jambo la pili ni vizuri kujua ya kwamba Mungu anatuwezesha kushinda jaribu. Japokuwa majaribu yanaletwa na shetani, lakini Mungu anatuwekea kiwango ambacho shetani hawezi kutupitishia jaribu la kutushinda. Kwa hivyo hilo ni jambo la kutia fora katika maisha yetu. Na jinsi nilivyosema, jaribu tu ni la masaa, ni la siku ama mwezi, na mwezi ujao hautakuwa na dhoruba ama utakuwa na shida yeyote. Kwa hivyo hata kama wakati huu udani ya majaribu, jua ya kwamba kuna siku ijayo na utashinda na utapata suluhisho. Bwana Yesu asifiwe. Pia unafaa kujua ya kwamba majaribu mara nyingi hututia nguvu ama hutuelekeza kumjua Mungu zaidi. Kwa sababu tukikaa katika maisha ya kutosheka, tukikaa ndani ya maisha ya kutuweka kuwa huru, hatuwezi tukaendelea na kumcha Mungu zaidi. Lakini tunapopatwa na majaribu yanatusaidia kumjua Mungu zaidi. Kwa hivyo wakati umepatwa na jaribu, ndio wakati mzuri wa kumwendea Mungu, wa kuendelea na kulijua neno la Mungu na kuendelea na kumjua Mungu zaidi. Kwa hivyo hayo sio mambo ya kututisha tukiwa ulimwenguni. Mtazamaji, usife moyo. Dunia hii ni dunia ya majaribu. Dunia hii ni dunia ambayo Mungu anajua tunajaribiwa na shetani, na jinsi anavyotutia nguvu, jinsi anavyokupenda wewe, jinsi anavyonipenda mimi, hakuna jaribu linaweza kunishinda. Kwa hivyo usife moyo, zidi mbele kumjua Mungu Endelea na kuimarisha imani yako, endelea na kudumu katika Kristo na utakuwa mshindi. Bwana Yesu asifiwe. Ni jambo gani ambalo unaona ni ngumu maishani mwako asiloliweza Mungu? Bila shaka hakuna. Na ukitambua hayo, utatembea kama mtoto wa nuru, utatembea ukiwa na nguvu, na hata kama utapatwa na shida ya aina gani, hakuna jambo litakusumbua maishani. Hakuna jambo litaweza kuwashinda ndani ya familia zenu. Kwa hivyo tuendelee na kumcha huyo Mungu, tuendelee na kudumu katika Mungu, maisha yetu yatapata usaidizi. Bwana akubariki na Bwana alibariki neno lake. Amina. Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, hakika unatupenda. Kwa nguvu zako tunaweza tukashinda majaribu. Majaribu yakitujia, tunajua yanakuja ambayo yana kipimo, hayawezi yakatuangusha. Na kwa sababu unatujali, na kwa sababu unatuinua, kwa sababu unatulinda, hatuwezi tukababaika. Mungu, tunakuomba uzidi kuandamana nasi, uzidi na kututia nguvu na uzidi na kutuinua. Bariki watazamaji, bariki sisi zote siku ya leo, ukaweze kutubariki na mahali popote ambapo tutatembea, nguvu zako zikaweze kuonekana. Na ni katika jina safi la Yesu wetu tumeomba na kushukuru. Amina.
Majaribu ni ya muda. Hayo ndiyo ambayo tumeweza na kufundishwa asubuhi ya leo, kwamba ni ya muda tu. Hayo yote ambayo umeweza na kuyaona, hizo changamoto zote ziko na mwisho wake. Sio eti utakaa hivyo, sio eti utakaa tu unaumia, unaumwa na mwili wako, sio eti kwamba kwako ndo kutakuwa kila wakati ni kesi, kila wakati unasikia kwamba hili limeweza na kufanyika kwako. Majaribu ni ya muda tu. Na tumeweza na kujua kwamba Mwenyezi Mungu hawezi akaruhusu jaribu ambalo wewe mwenyewe una nguvu la kuweza na kulishinda nguvu. Hivyo basi ni kusema kwamba lile ambalo umeweza na kukumbana nalo kwa wakati huu, Mwenyezi Mungu ameangalia na akaona kwamba hili likiweza na kukupata, likiweza na kuingia katika familia yako, utaweza na kupambana nalo na hakika utaweza na kulishinda nguvu. Mshukuru. Hata kama unaona kwamba ni kama ile changamoto ni kubwa sana, mshukuru, maana ameona uko na huo uwezo. Hawezi akaruhusu changamoto ama jaribu lolote lile ambalo anaona kwamba litaweza na kukushinda. Hapana, lakini ameweza na kuangalia akaona kwamba unaweza na kulishinda nguvu na unaweza na kuibuka ukiwa mshindi. Hivyo basi mshukuru kwa hayo yote, na hakika hata kama unayapitia kwa sasa, anaendelea na kuangalia ni mlango upi anakutengenezea ili ukaweze na kutokea. Au utaweza na kumalizikia pale, mpendwa? Hapana, ataweza na kutafuta vile ambavyo utaweza na kutoka, yani na kutoka pale. Hivyo basi ni ya muda tu. Majaribu hutusaidia hata kuimarisha imani yetu. Majaribu hupima imani yetu. Hutusaidia sana hata kumkaribia Mwenyezi Mungu. Hutusaidia sana hata kumuomba kila wakati. Hivyo basi usione kama ni mabaya. Na hayo majaribu ndo yanakufanya ujue unamtumikia Mwenyezi Mungu, umemfanyia kazi ama bado. Kukaa tu na kusema kwamba huo unamtumikia Mwenyezi Mungu na unasema kwamba mambo kwangu ni shwari, sioni lolote lile. Sijawahi patana na Wakati ambapo unayaona yoyote, mshukuru Mwenyezi Mungu. Ndio yanatupima na kweli unajua kweli kabisa nimefanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Maana kama singekuwa nimeweza na kuifanya, shetani angekuwa na shughuli nao. Angekuwa na shughuli nao, lakini kwa sababu uko katika ile njia nyepesi, yani ile njia kale kanjia kadogo kale ako sasa uko pale. Ndio sababu unapatana nayo yote, maana shetani anatafuta vile ambavyo utaweza na kurudi kwa njia yake ile pana. So tuzidi na kusimama imara na tujue hayo yote Yataweza na kupita. Ninakutakia siku njema, siku ya baraka. Mwenyezi Mungu akutangulie, neema yake ikutoshe, na tupatane hapo saa 3:30 jioni ili tukaweza na kubarikiwa tena kupitia marudio ya hiki kipindi. Bye bye.